We have supported Raila Amolo Odinga with one heart. And that support we have supported Raila should not be taken for granted. Wakati huu it is our time. Hii miaka yote Raila amesimama upresident, tumekuwa na ye. Nasema uongo? Saa hii mpaka waangalie na watu wa Western katika ODM wanapata nini? Si ndio? Wanapata kama waangalie watu wa Western, tunawaambia bye bye. Sawa sawa. Warudishe nini? Kwa sababu Raila alituacha, wamesahau sisi tulikuwa karibu na Raila, tulikuwa viongozi pia kwa hiyo chama. Wanaendelea tu na mambo yao. Wanaendelea tu na mambo yao ya power, mambo yao ya power, na wajui hata sisi sasa hao pia hawajui watu wa Western pia wanataka nini? Watu wa Western wanataka nini? Leo ni leo, leo ni leo, asemaye kesho ni, asemaye kesho ni.
Tunataka tujue nani mmoja yao, kwa vile lazima mmoja yao aseme mimi nimewachia huyu. Tunataka tuwe na mtu mmoja ndio tunegotiate na government ambayo iko. Hii mambo ya kusema huyu ati Musalia na Wetangula, Wetangula na Musalia haijatupeleka mbele kwa hii miaka yote. Tunataka mtu mmoja ndio sisi pia. Sisi ni jamii kubwa saa hii, hata tunashinda jamii ya Wamunyoro ya Wakikuyu. Msimame na yeye, tumuonyeshe ya kwamba kura hii inakuja hii 2027 tuweke kwa kikapu moja kama jamii ya hapa, na utaona itakuwa ndio bargaining power yetu sawa sawa, sio kusambaratisha kura hii inaenda huku, hii inaenda kule, hii inaenda huko. Hapana, tunaomba nyinyi muwe kangari, muwe na msimamo.
Tunataka tujipange kwa sababu tunataka sauti yetu ya siasa na sauti yetu ya kura iwe moja. Nyinyi kama wana Lugari, wana Magharibi, mnakubali sauti yetu iwe moja? Sauti yetu iwe moja. Waziri Oparanya na Musalia na Wetangula wote watuunganishe sisi wote pamoja. Hata wale mandugu zetu wengine tuwalete karibu na sisi, tukue timu moja, ndio tujipange mwaka wa 2032 hapo mbele. Wangapi wanakubali 2032? Tujipange, tujipange, tujipange.
Chairman ameita mkutano ambao utakuwa na hawa vigogo, yani tupangane, tufanye nini?
Fanya vizuri kuchukua UDA na ODM pamoja, wakawekwa pamoja na mambo inaendelea vizuri. Sisi tunataka serikali ya maendeleo.
Nataka Wycliffe Ambetsa Oparanya atafute Edwin Sifuna, atafute Godfrey Osotsi, awalete au waunganishe pamoja. Sio iko sawa? Wangapi wanasema Oparanya atafute Sifuna? Oparanya atafute Osotsi? Oparanya atafute Brayo? Awalete pamoja, si ndio? Jamii ya Mulembe ikuwe kitu kimoja. Mwaka wa 2027 Waswahili wanasema mtafutaye hachoki.
Na turuhusu watu waomboleze kwa amani. Mambo ya kubeba goons kwenda nayo matangani, mambo ya kubeba goons kwenda nayo katika mikutano, tunataka ikomeshwe mara moja. Na pia nichukue nafasi hii kuomba vitengo vya usalama katika Kenya kupitia kwa County Commissioner. Mimi najua Waziri CS Murkomen pamoja na PS Omollo wako na msimamo thabiti against mambo ya goons. Nanyi kama wawakilishi wao katika hapa mashinani, lazima pia mchukulie hii maneno ya goons na uzito ufaao.